Mtamani TV inakuletea ufunguzi rasmi wa hospitali kubwa yenye mahitaji yote muhimu ya kibinadamu Bonyokwa, tarehe 25 mwezi wa 9 2021, ufunguzi rasmi wa hospitali ya Harmony Polyclinic Bonyokwa. Wote mnakaribishwa.
Kama ilivyosemwa awali na mbeba maono, kama ulivyomsikia, ukimsikiliza tu akiongea unagundua kabisa yeye sio mwongeaji, na kwa sababu hiyo akaniteua na kunisimulia yale ambayo alidhani nikiyasema ataridhika. Niseme kwa ufupi tu kwamba maono ya kuanzisha kazi hii na kampuni hii na hospitali hii yalianza mapema kabisa wakati mbeba maono huyu alipohamia katika kata na mtaa wa Bonyokwa. Baada ya kufika maeneo haya alikutana na changamoto nyingi sana za kiafya, za huduma za afya katika eneo hili. Kwa sababu ya changamoto hizo ambazo aliziona yeye binafsi, lakini kwa majirani na wananchi wanaozunguka eneo hili, kwa sababu jiografia ya mji wa Bonyokwa, mji wa Bonyokwa uko katikati, karibu na jimbo la Ubungo, lakini umejitenga kidogo na Segerea, lakini mji huu una milima na miinuko mikali sana. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa akiwasaidia watu kufika katika vituo vya afya kwa kutumia usafiri wake, na mara nyingine alipopata changamoto ya mgonjwa nyumbani kwake, walitoka hapa kwenda eneo la mbali kufika Amana au kwenda Mwananyamala, ilikuwa inaonekana ni mbali na hakukuwa na vituo vya binafsi hapa karibu. Kwa hiyo hali ya kuona huruma kwa wananchi wanavyoteseka ilijaa moyoni mwake, na baada ya kujaa sana ilifika kipindi ikatoka nje, akawasimulia na kuelezea wanandugu na watu wanaomzunguka, na ilikuwa rahisi sana kuanzisha kitu hiki kwa sababu wale watu walioelezewa jambo hili walishiba na kuelewa.
Risala ya ufunguzi wa Harmony Memorial Polyclinic kwa mgeni rasmi mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli tarehe 25 mwezi wa 9 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, Harmony Memorial Polyclinic ipo Bonyokwa, mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni kituo binafsi ambacho kimejikita kwenye kutoa huduma za afya katika kusaidia serikali kuongeza huduma hizi kwa jamii, kusogeza karibu na jamii ili waweze kupata huduma za afya katika wakati sahihi. Kama tulivyotanguliza hapo mwanzo, kwa nini Harmony Memorial Polyclinic na si kitu kingine chochote kati ya shule, kanisa na vitu vingine vingi? Ni kutokana na mbeba maono alianza kuja eneo hili kwa niaba ya makazi, lakini kwa bahati mbaya katika mwezi wake mmoja au miwili akiwa amekaa hapa kwenye makazi, aliweza kuona changamoto ya huduma za afya haswa kwa mama na watoto ambao walikuwa wakikutana nao wakipata tabu namna ya kuelekea kwenye vituo vyetu vya afya vya serikali na binafsi vilivyokuwepo jirani na wananchi hawa wa Bonyokwa.
Viongozi pamoja na wananchi, nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza, kwanza kumpongeza mbeba maono ambaye aliona kwamba kata ya Bonyokwa au eneo hili linahitaji huduma kama hii, nampongeza sana. Pamoja na kwamba serikali inajitahidi kuongeza vituo vya afya na hospitali zingine katika maeneo mbalimbali pamoja na eneo hili, lakini bado tunalemewa kama serikali, tunahitaji tupate msaada kwa watu kama hawa private ili waweze kutusaidia ili wananchi wetu waweze kupata huduma. Na hili ambalo limefanyika hapa katika kituo chetu katika kata yetu hii ya Bonyokwa Ni jambo la muhimu sana. Mimi kama mbunge wa jimbo hili napongeza, lakini pia nichukue nafasi hii kumuomba mbeba maono pamoja na CEO wetu wa hapa pamoja na madaktari ambao wako hapa. Sisi tunaichukulia ni kama huduma, na nilikuwa ninaongea sasa hivi hapa na CEO, nimesikia mnatibia mpaka kwa bima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi, na sio tu kwa sababu kutokana na ukubwa wa hii hospitali sidhani kama watatibiwa tu wananchi wa kata ya Bonyokwa. Nafikiri bado tuna matatizo, yani bado tunahitaji vituo viwe vingi. Kwa hiyo tunaweza tukaja watu wa Kinyerezi, tukaja watu wa Segerea. Kwa hiyo tutaitumia ni kama hospitali yetu, pamoja na kwamba ni private, lakini bado tunaona kwamba inatoa huduma na bima ambazo wamesema kwamba tutatibiwa kwa bima, na ninafikiri hatuwezi, sidhani kama ni expensive sana. Nafikiri ni wanatoa kwa sababu wamebezi sana kwenye kutoa huduma kuliko kufanya biashara.
Naitwa Jillian Gabriel Mmari, ni CEO wa Harmony Memorial Polyclinic. Harmony Memorial Polyclinic ni hospitali binafsi ambayo imedhamiria kusaidia serikali kutoa huduma za afya kwa wananchi wa Bonyokwa na wa maeneo jirani ya Bonyokwa. Wazo hili lilikuja baada ya familia au mbeba maono wetu kuhamia katika eneo hili kwa nia ya makazi. Lakini ndani ya mwezi mmoja wa makazi yake katika eneo hili ameweza kushuhudia changamoto nyingi zikiwa pamoja na uhitaji wa wananchi wa namna ya kufika hospitali zilizo jirani, vituo vya afya vya serikali na binafsi vilivyo jirani na eneo hili. Tukisema jirani, sio viko jirani, vina umbali mrefu, na kutokana na changamoto kubwa ya barabara zetu kuwa ziko katika viwango vya kati, vilima ni vingi, hivyo usafiri ambao wananchi wa eneo hili wangeweza kuumudu bajaji na pikipiki inawia ngumu kutumia barabara hizi kutokana na vilima. Wananchi wale wanakosa huduma kwa wakati na matokeo yake kuhatarisha maisha yao ama viumbe waliowabeba, hasa wajawazito, pindi wanapokuwa wanafika mahospitalini. Baada kwa muda mrefu, mbeba maono akapata wito ndani ya moyo wake kuhusu kutoa huduma hii. Ndipo alipotuita wanafamilia na kutueleza azma yake ya kutaka kutoa hili eneo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi za afya. Serikali, ombi letu kwa serikali, tunapata ushirikiano mzuri mkubwa sana wa ushauri na mielekezo mienendo ya wizara, lakini bado ukipata msaada bado ndio mwanzo wa kuomba msaada mwingine. Sisi bei zetu ni za kuendana na wananchi wa eneo husika. Eneo letu tunaita hospitali binafsi kwa sababu ni mtu binafsi, lakini bei zetu ni za viwango vya kawaida vya chini kabisa, kuanzia kwenye dawa, matibabu na vipimo vingine muhimu ambavyo vinahitajika.
Habari, naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza nishukuru ujio wa kitu hiki, hospitali hii, kliniki hii kwa mtaa na kata ya Bonyokwa imekuwa ni mkombozi mkubwa, kwa maana tulikuwa na gepu hilo, watu wanatoka mbali, wananchi wetu wa kada mbalimbali kwenda maeneo ya mbali kufuata hizi huduma. Kwa hiyo kuwepo kitu hiki imeleta thamani na ukuaji mkubwa wa mtaa na kata yetu ya Bonyokwa. Kwetu ni fahari. Tunawaalika na kutoa wito kwa wadau wengine wa ndani na wa nje ya Bonyokwa waje wawekeze katika maeneo mengine, kwa maana nafasi hiyo ipo, ukubwa huo upo, waje tushirikiane. Tunajivunia kwa hili.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Margaret Mushi. Yaani nimefurahi sana kupokea hiyo hospitali kuja. Kwanza tunaona neema ya Mungu ndio alituletea, kwa sababu kwa sisi watu wa Bonyokwa tulikuwepo tuna shida kubwa sana ya hospitali. Sisi hapa mtu akiugua ni lazima tuende Ugombolwa, aidha tuende Tabata shule. Lakini kwa Mungu maombi yetu na vilio vyetu na hawa waliokuja hapa, naona Mungu mwenyewe ndio amewatanguliza kutuletea sisi. Kwa hiyo hospitali naona sisi itatusaidia sana, kwa sababu kwanza wazazi wanakaa mpaka mwisho wanajifungua barabarani, wanaenda hospitali wanajifungua njiani. Usafiri kutoka hapa mpaka umfikishe mtu Amana ni shida.
Ukitoka hapo ukifika unaambiwa nenda kujifungua Ugombolwa, Ugombolwa unaambiwa unatakiwa uende Tabata shule. Tabata shule unaambiwa uende nani Amana. Amana mpaka unavyojua uchungu wa wanawake na mtoto anapotaka kuja, ina maana mwanamama anapata shida sana.